Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana katika kipindi cha Stori za Vijana, kipindi ambacho kinakujia kila siku muda na wakati kama huu. Tukiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikisha kuwa ni miongoni mwa wale ambao wameidiriki funga ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nasi tunakujia na kipindi cha Stori za Vijana. Masheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwema lakini alhamdulillah. Mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Stori za Vijana na katika kipindi cha Vijana na Ramadhani, kumradhi, Vijana na Ramadhani, na leo ni kipindi cha tatu ambapo tutakutana na al-akh. Tunakuomba ujitambulishe kabisa kabla hatujaenda kokote.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mr. Akida.
Mashaallah. Akida nani?
Akida Mwalimu.
Akida Mwalimu. Akhi.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sufian Daudi.
Sufiani Daudi.
Mbalazi.
Mashaallah. Mtazamaji wa Africa TV2, Akida Mwalimu na Akhi Sufiani ndio ambao leo watajumuika nasi katika kipindi cha leo, ambapo tunajua kwamba kila mtu ana rafiki. Mimi na marafiki kibao, na kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotoa ule mfano wa sahibu miski, na ndo hivyo hivyo unakuja mfano huo. Ukiwa na rafiki mzuri, basi ala kulli hali ile tabia yake nayo utaweza kunukia nayo. Katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja ana sahiba wake ambaye anatangamana naye kwa namna moja ama nyingine. Kifupi zaidi, leo tutaangazia kunako swala la marafiki na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sijui nani aanze kuishika mic hapo, tuanze kuwafungulia mtazamaji ukurasa huu. Karibu sana. Kulia.
Bismillahirrahmanirrahim. Kuhusiana na swala la marafiki, naweza kusema kwamba rafiki ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana katika imani ya mja, ima kuwa katika wema ama kuwa katika waovu. Kwa maana maisha ya mtu yanazungukwa na wale wanaomzunguka kila siku ambao wanashinda nao muda mwingi, au kwa lugha nyingine ni wale masahiba zake ama ni marafiki zake. Kwa marafiki zake wakiwa wacha Mungu, atakuwa mcha Mungu, na marafiki zake wakiwa waovu, atakuwa muovu. Naam. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'd aduwwun illa al-muttaqun. Siku ya kiyama huko wale waliokuwa marafiki ambao walikuwa wana urafiki mbaya, ule urafiki siku hiyo itakuwa ni uadui baina yao, yani ule urafiki utageuka, illa almuttaqun, isipokuwa tu wale ambao walikuwa ni wacha Mungu. Naam. Kwa hiyo kiufupi kabisa kwamba urafiki au marafiki ndio watu ambao wanatufanya tunasimama katika njia iliyokuwa sahihi, ama ndio watu ambao wanatufanya tunapotea katika njia iliyokuwa sahihi.
Shukrani sana. Tuko katika kipindi ambacho tunaangazia Ramadhani, vijana na Ramadhani. Sasa kuna alaka gani hapa ya kuweka mada hii ya marafiki, ama wewe ukaipokea moja kwa moja na kuanza kuitolea hoja marafiki ndani ya kipindi hiki cha vijana na Ramadhani?
Naam, kipindi yani kuhusianisha urafiki na Ramadhani ni muhimu sana kwa sababu kijana wakati wake wa mchana ambao anakuwa katika saumu kama tulivyo katika saumu, anashinda na marafiki. Kwa hiyo hawa marafiki huenda wakachangia saumu yake hii ikawa sahihi, au wakachangia saumu yake hii ikawa batili. Kwa hiyo akiwa na marafiki wema wakamuongoza katika uchamungu na utiifu, anaimaliza siku yake hii akiwa katika hali ya uchamungu na anaitunza somo yake. Ama akiwa na marafiki wabaya, huenda wakamshawishi kuingia katika vitu ambavyo ni shubha ama ambavyo vinabatilisha saumu kabisa.
Shukrani sana. Tutakuja kujua ni vitu gani hizo ambavyo akiwa na marafiki wema na wabaya anaweza wakamshawishi ima kuibatilisha saumu yake ama kuifanya saumu yake ikawa ngangari. Bwana Maalim Akida, kwema lakini Mimi wewe ni rafiki yangu na Lakhi Sufiani hapa ni rafiki yangu.
Salama.
Mimi na wewe na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiangazia katika hususan kipindi hiki cha vijana na Ramadhani, kijana anaingiaje ndani ya kipindi hiki na marafiki zake hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwanza kabisa tunapozungumza rafiki ni mtu ambaye ni wa karibu yako, tunachukulia rafiki.
Naam.
Rafiki ni mtu ambaye anaweza kukufanya wewe kuwa katika njia sahihi kama alivyozungumza mwenzangu, ama katika njia ambayo si sahihi. Na urafiki umeonekana athari zake kubwa sana katika jamii, lakini katika mwezi huu wa Ramadhani tumehusisha mada hii kwa sababu katika mwezi huu kuna masuala mengi ambayo yanatokea katika jamii katika miezi mingine huenda yakaathiri katika mwezi huu katika njia nzuri ama katika njia mbaya. Kwa hiyo utakuta kama mtu alikuwa ni rafiki yake anamuongoza katika njia nzuri, basi katika mwezi wa Ramadhani atamuongoza katika njia nzuri zaidi, kwa sababu ni mwezi mtukufu na una mambo mengi ambayo ni ya kheri. Na pia kuna ile hali kwamba kama mtu ilikuwa anamuongoza rafiki yake katika njia ambayo si sahihi, basi huenda katika mwezi wa Ramadhani pia akamuongoza katika njia ambayo si sahihi, kwa sababu labda mwenzako katika njia ya kheri, lakini yeye kwa sababu ni rafiki na anaona kwamba mwenzangu akiingia katika njia ambayo ya kheri, basi wajua kuna ile hali ya kiurafiki kwamba mtu hataki fulani awe katika kheri. Kwa hivyo anaweza kumshawishi katika kila njia akatoka katika upande ule wa kheri. Na ndio maana katika hadithi Mtume sallam katika kuangalia swala la urafiki, Mtume akasema falyakhtar ahadukum man yukhalil, mtu aangalie ni nani katika watu ambaye anaweza kuwa rafiki yake ambaye ni sahihi. Kwa hivyo mada hii imekuja katika sehemu nzuri, kwa sababu hapa katika mwezi huu wa Ramadhani kuna fadhila nyingi. Kwa hivyo yule rafiki yako ndo atakusaidia kufanya hizi fadhila uzipate, ama atakufanya wewe uweze kuzikosa, tofauti na miezi mingine.
Tunaangalia sisi vijana ama vijana kwa ujumla ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja anakuwa na mabadiliko yake. Sasa hauoni kama tunaharibu ule ukaribu ambao vijana ama marafiki inabidi wawe nao ili kwa ajili ya kuipoza Ramadhani yao, wanapiga story, wanafanyaje, wanaenda huku, wanaendaje? Hauoni kama tutakuwa tunaharibu ile alaka yao mzuri, ama hapa tutakuwa tunajenga kitu gani hapa tukiangazia hii mada ya kipindi vijana na Ramadhani, na tunaangazia leo hii marafiki? Hauoni kama tutakuwa tuna wafarakanisha hivi na badala ya kuwaleta pamoja ndani ya Ramadhani wajumuike ili wapige story, wacheze karata, wacheze bao nini?
Unajua sasa swala zima kama hili linaangaliwa katika hali ya uzuri ama ubaya. Kama rafiki atakuongoza katika njia ambayo ni mbaya, na wewe akili yako sasa tunaangalia yule mtu mwenyewe yeye kama yeye, je, anatambua kama rafiki yake anamuongoza katika njia sahihi? Kwa sababu haiwezekani kwamba Ramadhani kama hivi rafiki yako akuongoze labda kucheza michezo mfano kama kamai nini madrafu yale ama kucheza hizo karata, wakati mwezi huu unaweza kutumia wakati huo kupata fadhila nyingi zaidi. Kwa hivyo rafiki ambaye atakuongoza katika njia ni sahihi ni rafiki ambaye kumshika, lakini kama rafiki ambaye atakuongoza katika njia ambayo sahihi, ni bora umwache kutenganisha ule urafiki, lakini uko katika jambo ambalo wewe litakusaidia ni la kheri, kwa sababu hii ni swala ambalo ni gumu, kwa sababu urafiki inafika wakati mtu kumwambia rafiki yake kwamba jambo fulani mimi sipendi inakuwa ni ngumu, kwa sababu ule urafiki huwa umekuwa ni kitu kizito sana.
Shukran sana, tarejea hapo. Akhi Sufiani, nilikuwa nakuona umekaa vizuri kabisa, umetulia kama vile unajaribu kusogeza baadhi ya mambo ambayo yanajiri katika jamii na ambayo unayashuhudia. Kabla sija kupatia swali lolote, una kitu gani ambacho cha haraka haraka unataka kumwambia rafiki ambaye anatutizama hivi sasa kwa muda huu?
Yaani umeniangalia kama umenichora hivi.
Angagundua huyu ana kitu huyo.
Wakati Sheikh anazungumza nilikuwa nakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala tusahibu illa mu'minan. Yani usimfanye rafiki isipokuwa muumini. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yana hikma sana, kwa sababu kadri unapokuwa karibu na mtu na ule moyo unahamia kwa yule mtu. Kwa hiyo kwa mwezi huu wa Ramadhani mfano, ukiwa una rafiki mbaya ni rahisi sana kukuchukua. Yaani mfano akikwambia tucheze karata, assume muda, yani muda wa swala umefika, acha tu, yani ukiweka mbali hiyo uharamu wa karata ama uhalali, kama huyu rafiki ni wa hawa, yani sio rafiki mzuri, manake ha maintain swala tano, manake tayari kupitia ile karata, kupitia PlayStation anaocheza ile game, tayari swala tano zimeshapotea hapo. Kwa hiyo maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tusahibu illa mu'minan, usimweke rafiki isipokuwa muumini, yalikuwa na hikma sana. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tattabi man aghfalna qalbahu an dhikrina, usimfate yule ambaye tumefunga nyoyo zake na kumtaja na utajo wetu na Allah subhanahu wa ta'ala, wataba hawa, na akawa anafuata matamanio yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kadri unapokuwa na huyu mtu ana athari kubwa sana katika matendo yako ya kila siku.
No.
Naam.
Marafiki, unajua mimi nikiangalia haraka haraka na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani huwa wanasema upweke Unazalisha jambo ambalo mara nyingi si zuri, yani huwa wanasema hivyo, na pengine inawezekana ni kweli, kwa sababu mtu ukiwa peke yake pengine inasemekana kwamba hata ibilisi naye anakutia fikra mbaya mbaya. Sasa tudili vipi na marafiki ndani ya huu mwezi wa mtukufu wa Ramadhani?
Naam, kitu cha kwanza yani, kwa sababu kabla mtu hajamchagua rafiki, ina maana miongoni mwa makosa makubwa, maana kuna baadhi ya kauli zinasema mtu wa kwanza kukuharibu ama kumharibu mtoto ni yule rafiki yake anayecheza naye kila siku. Na hivi hata katika jamii mtu wa kwanza ambaye anakuharibu sio yule wa nyumba ya 10, ni yule ambaye upo naye masaa 24, ambaye unacheza naye, mnapiga naye story, huyo ndo wa kwanza kukuharibu, iwe kifikra ama kitabia. Kwa hiyo mtu kabla hajachagua rafiki, hatua ya kwanza kabisa aangalie, je, huyu rafiki tunaendana? Nataka rafiki mcha Mungu. Huyu rafiki ambaye ninaye ni mcha Mungu? Maana urafiki sio lazima wewe ndugu yako, anaweza akawa ni mtu wa mbali, lakini akakufaa katika maisha ya duniani hapa kwa ucha Mungu na unyenyekevu kwa Allah kuliko hata rafiki, kuliko hata yule ndugu yako wa karibu. Kwa hiyo angalia huyu rafiki ambaye ninaye ana sifa za ucha Mungu. Ukishakuwa na rafiki wa huyo, maana yake umeshajiepusha na mtihani. Ama ukiwa tu na marafiki wote anayejileta yalla twende, anayejileta yalla twende, utaingia katika nyakati za uchamungu kama Ramadhani, utajikuta wale marafiki ambao ulikuwa unawakaribisha tu bila mipaka ndio wanaokutoa kwenye uchamungu.
Shukrani sana Mwalimu Akida. Hivi kuna uwezekano rafiki akanifanya mimi niache kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na akanifanya nisiende kuswali swala tano, akanifanya nifanye yale ambayo ndani ya Ramadhani hatakiwi kufanya na hata baada ya Ramadhani hatakiwi kufanya?
Kwa kweli ni swala ambalo kwa asilimia kubwa inawezekana, kwa sababu kama itakuwa rafiki yako si mzuri, ndio jambo linawezekana. Na ndio maana Mtume akisema mtu aangalie ni nani katika watu anaweza kuwa rafiki yake, kwa sababu ile mtu kuitwa rafiki ina maana kuna uhusiano mzito sana wa hata kimawazo.
Mwalimu Akida, tunaposema inawezekana, wewe mimi ni rafiki yangu, siwezi nikaja nikakwambia acha kufunga, usiende, yani siwezi nikakushika kabisa kwamba usiende kuswali bana, yani mbona unataka kumbebesha rafiki ambaye pengine nikawa mimi ama yule anayekutizama.
Sasa unajua katika swala hili rafiki anakuangalia kwanza wewe msimamo wako wewe ukoje. Kwa sababu kuna marafiki ambao msimamo wao ni mzito, si rahisi mtu kumteka akili yake. Lakini kuna wengine ni ile kwamba mtu amekuwa ni mnyonge kiasi kana kwamba ile akili yake imetekwa na yule rafiki, kwa sababu akiambiwa twende huku mtu anaenda. Sasa kuna hali ambayo rafiki hawezi kuambia wazi kwamba tusende kuswali, lakini inaweza kufika mle muda wa swala kuna vitu tu vikatokea ndani kwamba kuna sehemu tuende kidogo na mwangalia mtu, yani alimradi ukifika kuna jambo lingine linatokea mpaka unajikuta ule muda umeenda. Inafika hivyo mpaka nafika kati unashangaa una vipindi vingi huja swali, kuna masala mengi hujafanya khair. Sasa inawezekana kwa asilimia kubwa, kwa sababu rafiki mbaya huwa ndo ana athari kubwa ya kumshawishi mtu ambaye ni mwema kufanya vitu ambavyo sahihi. Kwa hivyo ni asilimia kubwa inawezekana.
Shukrani sana bwana, hao ndo marafiki. Mtazamaji wa Africa TV2, tuende mapumziko mafupi, na tukirejea kutoka katika mapumziko tutajaribu kuangazia tena namna ya ambavyo rafiki anaweza akaleta athari katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa tukiangalia ndio ambao kila siku tukienda huku tukirudi, tukitoka huku tukitoka huku tuko nao. Mtazamaji, tuende mapumziko mafupi na nikirejea tutakuja kuendelea insha Allah.